Habari gani mtazamaji wa JM News TV, karibu sana katika kipindi chako pendwa kabisa cha michezo. Leo tumekutana nao tena mashabiki wa soka wakitaka kuelezea mtazamo wao kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Esperance Sportive de Tunisia, mnyama akiambulia kipigo cha bao 1-0. Ninaye shabiki ya Simba akitaka kuelezea kile ambacho timu yake kilipelekea kupoteza ama ana imani nacho kuelekea katika michezo mitatu iliyosalia. Tunajua mnyama bado anaburuza mkia katika kundi lake akiwa hajakusanya alama yoyote ile. Habari yako?
Habari yangu nzuri ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Niko good kabisa.
Mchezo wa Simba dhidi ya Esperance Sportive de Tunisia umemalizika na mmepoteza kwa bao 1-0. Kwanza unauzungumziaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri ila kiufundi technical tulifeli.
Ndio.
Timu haina muunganiko. Nadhani kwa sababu ya maingizo mapya ya wachezaji wapya walioingia ndicho kilichopelekea kupoteza mchezo.
Ndio. Ndio.
Lakini matumaini yapo kwa maana kwamba bado tuna mechi tatu. Tunaweza tukafanya vizuri tukapata pointi tatu kama endapo tutashinda hizo mechi zote tatu. Lakini pia kocha pia mimi sikumuelewa. Kocha sikumuelewa kwa sababu gani? Unamtoa udogo anaitwa Abraham Morris.
Abraham Morris.
Unamtoa ambapo ukiangalia dogo ndo aliyekuwa anakimbiza pale.
Ndio.
Unamwacha nani?
Kibu.
Unamwacha Kibu, unamwacha Mpazo ambao kiukweli ukiangalia tayari wameshafanyaje? Wameshachoka. Unamtoa afu unamuingiza Chama, Chama ambaye amekuja juzi.
Ndio.
Uwezo wake mpaka tumemwacha, tumemrudisha, bado mimi sijawaelewa. Kwa kifupi kocha mimi pale ndo aliponiuzi.
Kwa hiyo unafikiri kwamba mwalimu Steve Barker alifeli katika sabu zake?
Sababu alifeli. Alifeli kwa maana kwamba baada ya kumtoa dogo mchezo ukawa down. Na Kapombe pia ni uzembe wake, lile goli ni uzembe wake kwa sababu kwanza nadhani amechoka, ametumika sana. Amechoka. Ndio maana dogo alivyoonania akamtani, basi goli likaingia, lakini sio mbaya. Yote kwa yote tunaweza tukafanya vizuri kwa hizo mechi zilizobaki tatu.
Ukiachana na hilo kwamba sabu za mwalimu au kuzielewa katika mchezo uliomalizika, lakini aliwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo la mwezi Januari. Libasse Gueye alikuwepo katika mchezo huo, lakini Kibabage naye alianza katika mchezo huo. Unalizungumziaje?
Libasse Gueye mwanangu yule ni mchezaji. Mimi kwa mechi ya jana nilivyomuona juzi, dogo yuko vizuri. Endapo tutampa muda na viongozi wetu wakabaki naye, kwa sababu viongozi wanabadilika badilika. Leo anamweka huyu, kesho anamtoa anamleta mwingine. Kwa hiyo dogo anajua. Kwa kifupi, kwa mechi ya juzi ana kitu. Endapo tutampa muda anaweza akatufanyia jambo.
Kwa hiyo mnaamini wana Simba na mna matumaini kwamba miongoni mwa sajili mpaka sasa hivi ambazo wachezaji wenu mliowaona ambao mnaamini kabisa wa viongozi wenu wamefanya jambo la muhimu kumuongeza katika kikosi ni Libasse Gueye?
Ya, naamini hivyo, lakini pia na viongozi na wenyewe wajitafakari. Hii kubadilisha badilisha wachezaji nayo ni tatizo pia. Unamwacha Mkwala, unamwacha Ateba, alafu naleta wachezaji kila siku kila siku nabadilisha. Kwa hiyo timu tunaendelea kuijenga kila siku kila siku, ndio maana matokeo tunakuwa tunashindwa kuyapata. Kwa hiyo viongozi nao wasipobadilika mapema wakaliona hili, tunaweza kuwa tunapoteza kila mwaka.
Mmesema kwamba kubadilika kwa wachezaji mara kwa mara kunakuwa kwamba kuna kwenda na kurudi nyuma, lakini ni kama viongozi wa Simba wameamua kutoka katika ile project yao kwamba sasa hivi hawahitaji tena kutengeneza timu, wamewaletea wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kuhakikisha kwamba wanakwenda kushindana katika michuano ambayo unashiriki. Hii nalo unalionaje?
Uzoefu inawezekana, lakini pia mchezaji unapomleta, unapomtoa timu nyingine kwenda timu nyingine, lazima kunakuwa na mabadiliko. Kwanza adaptation ya hayo mazingira. Wachezaji nao kuja nao ni wametoka timu tofauti na hii ambayo wanaichezea. Kila timu ina falsafa yao, na makocha pia kubadilisha badilisha makocha. Kila kocha ana mtindo wake wa namna ya kufundisha wachezaji. Kwa hiyo kubadilika badilika kwa wachezaji, mchezaji ana msimu mmoja, nusu msimu unamtoa unaleta mwingine. Kwa hiyo kila siku utakuwa unajenga timu. Hii pia nayo ni tatizo kwa Simba.
Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kinawaangusha sasa katika michuano hii ya kimataifa Tayari mshapoteza michezo yote mitatu pasi na kuambulia alama yoyote ile, kwamba inawezekana ikawa inachagizwa na hichi cha wachezaji kwamba kuingia na kutoka ndani ya kikosi cha Simba.
Bila shaka, yani kubadilika kwa wachezaji, kubadilisha kwa makocha, hili pia ni tatizo kubwa, kwa sababu sasa tunakuwa tunajenga timu kila siku. Viongozi nadhani hapo tu ndo wajitafakari. Makocha mnabadilisha mara huyu mara, yani amalizi miezi mitatu umeshamleta kocha mwingine. Tatizo kubwa ni kubadilika kwa wachezaji na makocha.
Lakini tukiachana na hilo, mchezo umemalizika, mmepoteza kwa bao moja, na mchezo uliuona mwanzo mpaka mwisho, na sasa mnakuja kurudiana nao katika uwanja Benjamin Mkapa. Unaamini kwamba kwa kikosi chako katika mchezo wa kwanza ulivyokiona na ushindani ambao mliotoa, mtakuja kutoa ushindani mzuri na kupata matokeo katika mchezo ujao?
Tukifocus vizuri tunaweza tukawashinda, kwa sababu wale wenyewe pia mpira wao sio mpira mkubwa. Wao wenyewe ni wabovu kama sisi, sema wametuzidi tu kidogo, lakini na wao wenyewe sio ile ya miaka ile iliyopita, na wao pia ni wabovu. Endapo tungekuwa tumefocus na hapa tukija tukafocus, tunaweza tukachukua point.
Kwa hiyo una imani kwamba siku zile mlitereza tu, lakini mna uwezo wa kushindana na Esperance Sportive de Tunisia?
Yeah, of course, yani kabisa hiyo inawezekana. Inawezekana kabisa tukashindana nao, kwa sababu na wenyewe sio kwamba wazuri sana, ni wa kawaida tu. Sema tu tulizidiwa kidogo tu.
Lakini katika mchezo ambao umemalizika, mlitengeneza nafasi chache sana, timu ilikuwa haifiki katika eneo la kushambulia mara kwa mara, jambo ambalo limewapelekea kutokupata walau hata goli lolote. Hili nalo unalizungumziaje?
Kiufupi timu yetu haina muunganiko. Yaani muunganiko hamna. Mchezaji mmoja mmoja anacheza peke yake. Yaani ile combination ya timu hamna. Kuiona hii ni timu ambayo ina flow kwa pamoja kutoka kiungo, mshambuliaji, hakuna. Yaani kwamba timu inacheza, yaani kila mtu anacheza kivyake, haina muunganiko bado. Labda tumpe muda kocha, kwa sababu kocha wenyewe bado mgeni. Inawezekana akikaa na wachezaji tunaweza tukawa na timu iliyounganika, lakini kwa sasa bado.
Kwa hiyo unaamini kwamba kukosa kutengeneza nafasi nyingi inawezekana inachangiwa na timu kutokuwa na muunganiko kuanzia katika eneo la nyuma mpaka katika eneo la ushambuliaji?
Yeah, of course. So hapati huduma. Mipira inaishia katikati, haifiki kwa Soa. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo. Yaani kwamba timu haina muunganiko. Kikubwa timu haina muunganiko. Kwa hiyo tunadhani kwa sababu ya maingizo mapya. Kwa mfano kama ile nani mechi ya tuliocheza juzi. Wazoefu au wazao wa nani waliokaa na timu muda mrefu walikuwa kama watatu. Kapombe, Kibu na Mpanzu. Wengine waliobaki wengi, Soa na yeye sio ameingia juzi juzi. Waliobaki wote ni wachezaji ambao ni wageni. Kwa hiyo kwa kifupi timu bado haijawa, kocha mwenyewe pia mgeni. Kwa hiyo timu bado haijawa na muunganiko bado. Kwa hiyo nadhani tukikaa vizuri tunaweza tukaenda sawa.
Mpira wa Afrika unaamini kwamba kila mtu ashinde katika mechi zake za nyumbani, ndivyo mpira wa Kiafrika kwa asilimia kubwa unaaminika hivyo. Na sasa mnarejea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umekuwa ni chungu kwa wapinzani wengi na hasa hasa timu kutoka kaskazini mwa bara la Afrika. Unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo huo?
Mimi nadhani unaweza kushinda popote endapo uko vizuri. Yaani wewe hata kama upo nyumbani, kama wewe mbovu mbovu, kama ni kufungwa utafungwa. Tujipe moyo. Inawezekana tukashinda hapo kwa sababu ni home nini advantage, lakini kama tutacheza vile tulivyocheza tunaweza pia tukapoteza hata hapa nyumbani. Yote inawezekana, lakini swala kusema kwamba unaweza kwa sababu ni home advantage ucheze nyumbani unaweza kushinda, kama wewe hauko vizuri, ni mbovu ni mbovu tu, popote utafungwa. Kwa sababu kama National yani popote atakapoenda, atakapoamua yeye kusema nataka matokeo anapata kwa sababu yuko vizuri. Kwa hiyo popote pale kama uko vizuri mpira unashinda popote pale, sio lazima uwe ni home advantage au away, popote unaweza kushinda.
Kwa hiyo una imani kwamba timu yenu haipo vizuri katika msimu huu?
Kabisa, haipo vizuri. Nadhani hili ni tatizo la viongozi kubadilisha wachezaji. Kubadilisha wachezaji hili pia ni tatizo kwetu sisi. Nadhani wangetulia kama ni msimu mzima, jamani tumeshasajili hao hapa, hawa ndio wachezaji wetu, kama dirisha dogo ni tunaingiza kidogo, lakini sio kuwatoa wale wachezaji ambao ni key player. Ukiwatoa wale inakuwa tatizo. Kama hivi tumewatoa
Au
wakina Aua, tumemtoa, tumeshamuka Walabwa, tumemtoa Mkwala.
kina Chamou Karaboue, Steven Desse Mukwala, Lefti Mgogoli.
Hili ni tatizo, tungewaacha tumalizane nao msimu, baada ya hapo tufanye maamuzi mengine. Unawatoa katikati ya mashindano ni tatizo.
Ukishatoa katikati ya mashindano unachanganya timu. Ukileta wachezaji wengine na wenyewe wana namna walivyofundishwa huko, wakija hapa kuna falsafa nyingine. Sisi tunataka tucheze hivi, kule walikuwa wanacheza hivi tofauti. Yani kufika pale lazima waanze kuadapt nini mazingira. Kwa hiyo inakuwa tatizo, ndio maana tunakuwa tunajenga timu kila kunapokucha. Hili ndio tatizo la Simba, lakini nadhani viongozi ndio wajitafakari.
Kwa hiyo nyinyi wana Simba mmechoka kujenga timu kila msimu.
Yani kujenga timu kila msimu, kubadilisha wachezaji kila msimu, tunabadilisha wachezaji, tunatoa karibia kundi lote, tunaleta kundi lingine, hatutapata matokeo, tutakuwa tunapoteza muda kama hivi.
Kwa unafikiri kwamba kuondoka kwa kundi kubwa na kuingia kwa kundi kubwa ni sababu ya nyinyi inawafanya kwamba mnashindwa kupata matokeo katika michezo yenu na sasa michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu?
Sio ligi tu nani, ligi ya mabingwa, hata ligi ya ndani tutaendelea kupoteza.
Ndio.
Tumepoteza Zanzibar na Azam. Azam kashatufunga mara mbili, kitu ambacho ilikuwa sisi kwetu hatuja experience hicho kitu. Kwa hiyo Simba bado tatizo kubwa ni kubadilisha wachezaji na makocha. Hilo ndio tatizo. Kwa kocha anakuja mwingine, akija huyu na yeye ana falsafa zake, ana namna ya kufundisha kwake. Pantev yule pale tumemtoa, alikuwa tayari anafua na timu kwamba na yeye ana namna anavyofundisha. Tumemleta huyu mgeni. Huyu mgeni na yeye ana namna ya kufundisha. Kwa hiyo wachezaji mnakuwa kama mnawachanganya. Unaleta mwalimu huyu ana njia zake, huyu naye ana njia zake. Kwa hiyo mwisho wa siku nakuwa kama mnachanganya wachezaji, na pia wachezaji wenyewe chemistry hawana kwa sababu hawajuani. Unakaa na mchezaji mwezio miezi mitatu anatolewa, miezi minne analetwa mwingine. Kwa hiyo ni tatizo, changamoto.
Imani ya kuelekea michezo mitatu iliyosalia hapo mbele, imani ya kushinda michezo hiyo ikoje kwa upande wako?
Ndugu yangu hapo mimi nadhani tuombe Mungu, lakini kwa mimi kuna asilimia kama 30.
Yani asilimia 30 kwamba
Asilimia 30 kwamba tunaweza tukatoboa. Sasa zimebaki mechi tatu. Mechi tunaweza kwa asilimia 30. Hizo 70 na waachia wenyewe, lakini asilimia kama 30. Hizo 30 zenyewe najipa moyo tu, lakini kiuhalisia bado ni ngumu.
Lakini kwamba msemaji wenu anasema vilivyoshuka ni vyuma, uamini kwamba vyuma hivi vinaweza vikavusha na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Huu ni msimu wenu wa 8 kushiriki katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na mara nyingi mmekuwa mkivuka, kwamba uoni na vyuma vilivyokuwepo vitaweza kuwavusha hapa tena?
Yule ni msemaji, kazi yake ni kusifia. Hawezi kuponda timu yake.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kazi yake pale kaajiriwa kwa ajili ya kufanyaje? Kuisemea timu. Hawezi kusema hivi vyuma tulivyovishusha hivi ni vibovu kupita. Hapana, hawezi kusema hivyo. Kwa hiyo vyuma vimeshuka sawa. Huko walikotoka labda walikuwa wanafanya vizuri sawa. Sasa wamekuja kwenye timu ambayo chemistry bado haijapata, na wao walivyokuja lazima waungane wafanye kitu kiwe kimoja.
Kimoja.
Lakini katika hicho kipindi cha kufanya kitu kiwe kimoja ni muda ambao mpo ndani ya mashindano. Kwa hiyo muda unafanyaje? Au kusubiri. Kwa hiyo utaendelea kupigwa kupigwa kupigwa, mwisho wa siku msimu unaisha, hamna ulichokiambulia.
Kwa hiyo unaviona vipigo bado vipo pale pale tena Msimbazi katika michuano ambayo mnashiriki.
Mzee, tunajipa tu moyo kwamba inawezekana tukafanya vizuri, lakini uhalisia ni kwamba bado hali ni tete.
Na kwa nini ukiachana na wachezaji kuingia na kutoka ndani ya kikosi chenu, unahisi ni nini kingine ambacho kinawaangusha zaidi? Kwa sababu miongoni mwa timu ambazo zilifanya sajili za kutisha na zimeendelea kufanya sajili za kutisha katika dirisha hili dogo ni Simba Sport Club. Unaona ni kitu gani ambacho kinawaangusha nyinyi wana Simba?
Uongozi pia ni tatizo. Kwanza unaleta kundi la watu wengi. Unajua hata kama unajenga timu kuna wachezaji ambao inatakiwa ubaki nao. Kuwatoa wachezaji kundi la watu wengi kuanza upya, au hao ambao umeanza nao upya katikati ya msimu, robo ya msimu unawatoa, unaleta tena wengine. Mimi nadhani kuna kitu ambacho viongozi wanakijua wanachokifanya ni nini. Kwa sababu haiwezekani ukaona, inawezekana kuna maslahi wanayapata baada ya kumtoa huyu kumleta huyu, inawezekana kuna maslahi wanayapata. Kwa sababu haiwezekani unasajili kundi la watu wengi, umetoa kundi la watu wengi, unawaleta katika robo ya msimu unatoa tena unaleta. Sasa sisi tumwamini nani? Sababu sisi tumekuachia wewe usajili. Okay, sasa umewaona wako vizuri. Je, robo ya msimu unawatoa, tatizo ni nini? Waache haya makocha unawaleta.
Umewapa malengo sawa, malengo ya muda mfupi sana. Waache basi hata msimu, kocha mwache hata msimu uishe, tunaweza kufika. Lakini kama hivi unawaleta kundi la watu unawatoa, kocha unamleta unamtoa, kila kocha anayekuja na mfumo wake na hao wanakuja na mfumo wake, tatizo kubwa.
Lakini miongoni mwa timu ambazo zinakuwa zinasifika kwamba hawataki kuwabania wachezaji zinapokuja ofa nono kutoka timu nyingine ni Simba, na ni timu ambayo inajinasibu kwamba ni timu ya biashara. Watu wakifika bei wanauza. Huoni kwamba viongozi wanafanya hili kwa ajili ya maslahi mapana ya Simba? Kwa sababu inawezekana mkawa kuna lawama kwamba wachezaji wanaingia lakini wanauzwa, lakini kwa ajili ni kwa maslahi ya Simba. Ulioni hili nao viongozi wanafanya kwa ajili ya kuhakikisha Simba inakuwa bora katika swala zima la kiuchumi?
Sawa, uza si maslahi ya timu, uza, leta mchezaji.
Ndio.
Wewe unauza mchezaji mzuri, si ndio? Unasema kwa maslahi ya timu, umemuuza mchezaji mzuri, unayetuletea ni low kuliko yule aliyetoka. Sasa hapo unafanya maslahi ya timu au unafanya maslahi yako? Kwa sababu mimi naamini kabisa kama wewe umemuuza, ongezea na kile kidogo ulichokuwa nacho, leta mchezaji kweli konki, mchezaji ambaye tunasema yeye, kwa sababu hata sisi ambao hatujui vizuri mpira, unamwangalia mchezaji unaona huyu hamna kitu, huyu ni afadhali aliyotoka kuliko huyo mliotuletea. Unamleta mchezaji ambaye unajua kabisa yani hata ile touch yake ya kwanza unaona ni tatizo, alafu unasema kwamba nimefanya kwa maslahi ya timu. Hapana, tuachie wale waliotuletea. Wewe umeshasajili, umetuaminisha kwamba ni wachezaji wazuri, tuachie basi msimu uishe. Sio robo msimu umemtoa unatuletea mwingine. Haya, unatuletea ndani ya nini? Ndani ya mashindano. Je, huyu mtu ya adaptation anachukua muda gani? Na huo muda je, mashindano yanaendelea, tunapata nini kama hivi tunapoteza kila siku? Kwa hiyo ni tatizo.
Lakini inawezekana kwamba wanashindwa kutunisiana misuli na vilabu vikubwa, kwa sababu hata wachezaji ambao wameondoka ndani ya kikosi cha Simba wamekwenda katika zile ligi ambazo kwanza zina ushawishi wa kifedha, lakini wamekwenda katika nchi ambazo vilabu vyao vinasifika kuwa na malipo mazuri kwa wachezaji. Kwa mfano Jean Charles Ahoua ametumikia Belouizdad, miongoni mwa klabu ambao haina mbambamba katika swala zima la kulipa mishahara. Hili nalo huoni kwamba linawezekana likawa linawashawishi viongozi na kufanya biashara na timu nyingine?
Ya of course unaweza kufanya biashara kama hivyo, kama nilivyozungumza mwanzo ni kwamba si hawezi kutunishana misuli na hao watu. Si umemuuza kwa bei ambayo umeitaka? Si kuna mchezaji unamlenga kwamba yule naweza nikapeleka kiasi hiki, wao wanataka labda kwa mfano kiasi hiki, si ndio? Dola kadhaa, si ndio? Huyu si nimemuuza kwa bei hii, ongezea na ulicho nacho kwamba ongezea ili umlete zaidi ya yule, kwa sababu haiwezekani wewe umemtengeneza mchezaji, wao wamemuona mzuri, si ndio? Na wewe uliona mzuri, alikuwa anakusaidia kwenye timu yako, umemtoa umemleta mwingine, unataka kumleta mwingine, huyu umemuuza kwa dola kadhaa. Kwa nini sasa unaenda kumchukua, unachukua pungufu ya ile ambayo umemuuza yule mwingine? Inatakiwa ukimtoa mchezaji, leta mchezaji ambaye ni zaidi ya yule uliyofanyaje, kwa sababu lengo la kuuza si yule mlete mchezaji mzuri zaidi ya huyu. Sasa wewe umemuuza alafu unamletea mchezaji ambaye afadhali yule, faida yake kwa kama anataka maslahi yaongezeke kwenye timu, muongeze mshahara, zile demand zake anazozitaka muongezee, kama ili usimuuze, kwa sababu hata ukimuuza bado unamuuza, unamletea mchezaji ambaye kiwango chake kidogo kuliko yule, bado unaibomoa timu, sio unaijenga.
Siku zote timu za kaskazini hazijawahi kuwa na mchezo mwepesi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Neno moja, matumaini yenu katika mchezo wa marudiano na Esperance Deportive ya Tunisia, mchezo wenu wa nne, mchezo ambao utatoa taswira nzima ya kundi lenu, utatoa taswira nzima ya klabu ya Simba kama inasalia ama wanavuka katika michuano hii walau kwa dakika chache. Uwanja wa Benjamin Mkapa na timu za kaskazini kuwa na matokeo mabaya katika uwanja huo, lakini Simba wakihitaji kufufua matumaini kwa mashabiki zenu walau kwa dakika chache, unazungumziaje?
Kwanza mashabiki tujitokeze, tujitokeze kwa wingi, tujaze uwanja. Hicho cha kwanza. Cha pili, wachezaji wa focus, kama kuna bonus nini wawape, ili mradi tupambane. Wale Tunis sio kwamba wazuri kama miaka ile iliyopita, wao wenyewe pia wanafungika vizuri. Kwa cha msingi wachezaji wa focus, wajue kazi yao uwanjani, wajitume, tunaweza kuwagonga wale hapa hapa nyumbani. Yote yanawezekana.
Kwa hiyo mnaamini kwamba mna uwezo wa kuwafunga hapa hapa nyumbani?
Matumaini yapo endapo wachezaji watafocus, viongozi wawe sawa wote, Kusiwe na makundi makundi, wawape bonus, wawahamasishe wachezaji, kwa sababu mchezaji kama Kibu alikuwa amechoka kabisa, yani sijajua sababu ni nini, yani amechoka kweli kweli. Kwa hiyo cha msingi ni kuwapa bonus, wa focus na mchezo, wajue kabisa hii wanaipambania nembo ya Simba, tunaweza tukafika mbali.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni shabiki wa klabu ya Simba akielezea kile ambacho anaamini timu yake wanaweza kufanya katika mchezo wao dhidi ya Esperance de Tunisia, lakini akiwasisitizia sana wachezaji wajitume katika mchezo huo. Mimi ni Shisco JR kutoka JM News TV, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao yetu ya kijamii ya JM News TV. Asante sana, mpaka wakati mwingine.